Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu kujifunza pamoja nami neno la Mungu, na mimi ninayekuletea mafundisho haya naitwa George Mwakabago. Na siku hii ya leo natamani tujifunze juu ya vyanzo na njia za kupata mawazo mapya, ama vyanzo na njia ambazo zinatumika kwa mtu kupata mawazo mapya. Na kabla sijazungumza vyanzo, natamani ujue jambo moja, kwamba kuna makundi mawili ya mawazo. Kundi la kwanza ni yale mawazo ambayo yanatengenezeka ndani ya moyo wa mtu. Ni mawazo ambayo hutokea ndani ya moyo wa mtu kabla hajaenda kutekelezwa, yanatokea ndani ya mtu. Na hii tunaipata kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 15 ule mstari wa 19. Neno la Bwana linasema maneno yafuatayo: kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Na hapa inatuonyesha vizuri kabisa, kwa wazi kabisa, kwamba moyoni hutoka mawazo mabaya. Na nachotamani hapa uone sio tu mawazo mabaya, lakini kwamba haya mawazo mabaya yametokea wapi. Hii inatuonyesha kwamba ndani ya mtu kumewekewa uwezo wa kutengeneza mawazo mapya. Na ile kwamba kuna mawazo mabaya yanatengenezeka, ni wazi kwamba inawezekana kabisa na mawazo mazuri yakatengenezeka ndani yake. Mawazo ya kumtumikia Mungu yakatengenezeka ndani yake. Mawazo ya kufanya biashara nzuri ambayo inaleta utukufu kwa Mungu ikatengenezeka ndani yake. Mawazo ya kumwimbia Mungu ndani yake yanaweza yakatengenezeka. Mawazo ya kila aina, mawazo yaliyo mazuri yanatengenezeka ndani yake. Na kundi la pili ni yale mawazo yanayotoka nje ya mtu, na mawazo haya mtu anayapokea moyoni mwake. Hii tunaikuta kwenye kile kitabu cha Ezekieli ile sura ya 38 ule mstari wa 10. Neno la Mungu linasema maneno yafuatayo: Bwana Mungu asema hivi, itakuwa katika siku hiyo mawazo yataingia moyoni mwako, nawe utakusudia kusudi baya. Nalotamani uone hapa ni kwamba katika siku hiyo mawazo yataingia moyoni. Kwa haya ni yale mawazo ambayo yanatoka nje ya mtu na moyo wa mtu unayapokea haya mawazo. Kwa hiyo mtu anaweza akapokea mawazo kutokea nje na yeye akawa na uwezo wa kuyafanyia kazi, kwa maana ya kwamba anaweza akapokea mawazo ya biashara kutoka nje, sio yeye aliyeyatengeneza, ila akaweza kuyafanyia kazi, akapokea ushauri, akapokea kila aina ya mawazo ambayo anafikiri kwake atakuwa ni bora. Kwa hiyo tunaona makundi mawili ya mawazo ambayo yale yanayotengenezeka ndani ya mtu na yale ambayo yanatoka nje ya mtu. Na kutokea kwenye makundi haya mawili tunapata vyanzo vinne vya mawazo. Chanzo cha kwanza ni Mungu. Ni Mungu. Hii inatuonyesha kwamba kutokea kwa Mungu, mtu au moyo wa mtu unaweza ukapokea mawazo, kwa maana ya kwamba Mungu anakuwa anaachilia ndani ya mtu mawazo. Ndani yake huyu mtu anapokea mawazo, ila si mawazo ambayo yameanza na yeye, lakini ni mawazo ambayo Mungu kayaachilia ndani yake. Hii tunaipata kifungua kile kwenye kitabu cha Yeremia ile sura ya 29 ule mstari wa 11, 29:11, neno la Mungu linasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mawazo ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Hapa unaona kabisa kwamba kuna mawazo ambayo Mungu anatuwazia Ni mawazo ambayo yametengenezeka kwenye moyo wa Mungu, mawazo ambayo anatamani ayaachilie kwetu. Kwa maana kama mawazo ya Mungu yakibaki kuwa na Mungu, hayawezi kufanya madhara yale ambayo yanatakiwa kwetu. Kwa hiyo ili hayo mawazo tuweze kuyafanyia kazi, lazima Mungu aweze kuyaachilia ndani yetu, ili hayo mawazo tutakapoyafanyia kazi yatuletee matumaini katika siku zetu za mwisho. Lakini pia ukifungua kwenye kile kitabu cha Mika ile sura ya 4 mstari wa 12, neno la Mungu linasema hivi: lakini wao hawayajui mawazo ya Bwana, wala hawafahamu shauri lake, kwa maana amewakusanya kama miganda sakafuni. Hapa unaona kabisa kwamba hawa watu hawajui mawazo ya Bwana. Nini? Kwa sababu Mungu alitaka wayajue mawazo ya Bwana, wajue shauri la Bwana, lakini wao hawakuweza kupokea moyoni mwao yale mawazo ambayo Mungu alikuwa anayachilia ndani yao. Kama Mungu anasema kwamba hawa watu hawajui mawazo ya Bwana, ni kwa sababu Mungu alitamani wayajue mawazo ambayo yeye anawawazia, lakini watu hawa hawakuweza kupokea haya mawazo ya Bwana, na kwa sababu hiyo wakapata madhara makubwa sana. Nini? Kwa sababu tunapokosa mawazo ya Mungu kwenye maisha yetu, tunakosa mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu. Kinachotamani uone ni kwamba Mungu ndani yetu huwa anaachilia mawazo. Mawazo inawezekana likawa ni wazo la biashara, Mungu anaweza kuliachilia ndani ya mtu. Inawezekana likawa ni wazo la utumishi, inawezekana ni wazo kwa ajili ya kuhudumia jamii, inawezekana ni wazo kwa ajili ya kushughulika na tatizo fulani. Mungu huwa anaachilia kwa sababu anajua wazo lake ndani yake limebeba tumaini kwa ajili ya wanadamu, na kila mtu ambaye ana uwezo wa kulipata hilo wazo ndani yake anakuwa na uwezo wa kuleta matumaini makubwa katika maisha ya wanadamu. Na mimi nakuombea kwamba Mungu akusaidie kukupa hayo mawazo, lakini tu na uwezo wa kusikia hayo mawazo kutoka kwake, ili uweze kuyafanyia kazi na kufanikiwa katika jina la Yesu. Na chanzo cha pili cha mawazo ni shetani. Hii inatuonyesha kama vile ambavyo Mungu huwa anaachilia mawazo, vivyo hivyo pia shetani ana uwezo wa kuachilia mawazo ndani ya moyo wa mtu. Na hii tukisoma kwenye kitabu kile cha Yohana tunaipata hapo, tunaelewa vizuri. Kile kitabu cha Yohana ule mstari wa 13 na ule mstari, sura ya 13 mstari wa 27, neno la Mungu linasema hivi: na baada ya hilo tonge shetani alimuingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi. Hapo naona ni wakati Yesu amekutana na wanafunzi wake, alafu akasema mmoja wenu atanisaliti. Na baada ya kusema maneno hayo akachovya tonge lake akampatia Yuda. Na Biblia inasema baada ya lile tonge shetani alimuingia Yuda. Na baada ya hapo Yuda akaanza kufanya mchakato wa kumsaliti. Na utamani uone hapa ni kwamba wazo la kumsaliti Yesu Yuda alilipokea kutoka kwa shetani. Shetani ndiye aliyempa lile wazo la kuanza kumsaliti Yesu, na hilo wazo lilipitia kwenye lile tonge ambalo Yesu alikuwa amempa. Kwa nini? Kwa sababu kabla ya lile tonge Yuda hakuwa na mpango wa kumsaliti Yesu kabisa, kwa sababu hata Yesu aliposema kwamba mmoja wenu atanisaliti, na yeye pia alikuwa anashangaa, alikuwa anawauliza wengine ni nani atakayeweza kumsaliti, naye alikuwa hana habari. Lakini mara baada ya lile tonge, shetani alipata nafasi ya kudumbukiza wazo katika moyo wake, na yeye akaanza kuwaza sasa kuanza kumsaliti Yesu. Na utamani uone ni kwamba shetani pia anaweza akaachilia mawazo mabaya ndani ya mtu na mtu akayatekeleza vizuri kabisa. Na hii ndio unakuta watu wengi ndani yao shetani anaweka Anapandikiza wazo la uasherati, anapandikiza wazo la kwenda kuiba, anapandikiza wazo la kwenda kuua, anapandikiza wazo la kufanya uovu au kwenda kufanya usuda au kwenda kumfitini mtu ama kutunga hila ndani yake. Nini? Kwa sababu shetani ndiye anayepandikiza hivyo, na yeye bila kujua anajikuta kwamba ameenda kutekeleza wazo la shetani. Jambo chanzo cha tatu ni hiki: mtu mwenyewe. Mtu mwenyewe. Mwanzoni nimekuambia kuna makundi mawili, kuna makundi mawili ya mawazo. Kundi la kwanza ni mawazo ambayo yanatengenezeka ndani ya mtu mwenyewe. Kwa hiyo mtu mwenyewe anaweza kuwa chanzo cha mawazo mapya, kwa maana ya kwamba ndani yake kunako uwezo wa kuweza kuzalisha mawazo mapya, mawazo ambayo anaweza akayatumia akafanikiwa. Kila mtu duniani moyo wake umetengenezwa kwa namna ambayo ana uwezo wa kuzalisha mawazo mapya. Na hii tuangalie kwa mfano, ukifungua kwenye kile kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 6, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 6 ule mstari wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: lakini Bwana akamwambia Daudi baba yangu, kwa kuwa ilikuwa moyoni mwako kujenga nyumba kwa jina langu, ulifanya vyema kuwaza hivi moyoni mwako. Natamani uone ili neno kwamba Daudi aliwaza moyoni mwake juu ya kujenga nyumba ya Bwana ambayo Suleimani ndiye aliyekuja kujenga. Wazo la kujenga hii nyumba halikuanza na Mungu wala halikuanza na shetani, ila ndani yake mwenyewe Daudi aliwaza. Kwa wazo hili ni Daudi alilitengeneza ndani yake, na baadaye akaweza kulifanyia kazi, akatengeneza na mchoro ambao nyumba itakuja kufuata, na baadaye akampa Suleiman na Suleimani akaja kutekeleza. Na utamani uone ni kwamba moyo wa Daudi ulikuwa mzuri kiasi ambacho uliweza kuwaza na kufikiri habari za Mungu. Unajua kuna watu wengi sana ambao wanafikiri mambo ya Mungu ni lazima tu kwamba yaanzie na Mungu. No, kama Daudi aliweza kuwaza jambo hili, na wewe pia unaweza ukawaza jambo la kumtumikia Mungu, ukaweza kuwaza mambo makubwa ya Mungu na Mungu akayabariki. Ndio maana neno la Bwana linasema kwamba mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Kwa hiyo kuna mawazo ambayo wewe unaweza ukayawaza, ukayaombea kwa Mungu na Mungu akayapa kibali. Na tunaona vile ambavyo Daudi alipowaza jambo hili juu ya kujenga nyumba ya Bwana, kumjengea Mungu nyumba, Mungu alilibariki hili wazo na Mungu alifurahia kiasi ambacho alitangaza baraka ya kwamba uzao wako hautakosa kwako kwenye kiti cha enzi, na akabariki kile kiti cha enzi kwamba chenyewe kitaendelea kutawala milele na milele. Ni kwa sababu kuna siku ambayo ndani yake kulitoka wazo. Hivyo hivyo na wewe pia unaweza ukawaza mawazo mazuri ambayo Mungu anaweza yakabariki na Mungu akayafanikisha. Neno la Mungu linasema kwamba nawe utakusudia jambo nalo litathibitika. Sio kwa sababu linaanza na Mungu, no, linaanza na wewe. Unaweza ukawaza kuhusu biashara kubwa na Mungu akaibariki. Unaweza ukawaza juu ya namna ya kumtumikia Mungu. Unaweza kuwaza namna ya kusaidia maskini. Unaweza ukawaza namna ya kusaidia watoto yatima. Unaweza ukawaza namna mbalimbali ya kushughulika na matatizo tuliyokuwa nayo, namna ya kusaidia watu mbalimbali. Na hayo mawazo Mungu akayabariki nayo yakafanikiwa. Nami nakuombea ya kwamba usiendelee tu kusubiri. Ndani yako kumewekewa kiwanda ambacho kunaweza kukazalishwa mawazo mapya. Endelea kuzalisha hayo mawazo ndani yako, na ukishayawaza yapeleke mbele za Bwana. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, na ukishaandaa moyo wako katika hayo mawazo, na Mungu wa mbinguni atayabariki. Nami nakuombea unapofanya hiyo na kuzalisha mawazo mapya, na Bwana akayafanikishe katika jina la Yesu Kristo. Na jambo chanzo cha nne ni kupitia watu wengine. Hii tumeona mara nyingi kabisa, tunaombaga ushauri kwa watu na katika lile wazo ambalo wanatupa tunalifanyia kazi. Kwa watu wengine wanakuwa vyanzo vya sisi kupata mawazo mapya. Tumeona mara nyingi mtu anakuwa na wazo la biashara anakuletea, na unalipokea lile wazo unalifanyia kazi. Unaona bwana, tunaweza tukafanya jambo fulani kwa ajili ya ufalme wa Mungu, na ni kweli wote mkayapokea, ama mkawaza kwa ajili ya kusaidia watu, mkawaza namna mbalimbali ya kuboresha mazingira ya huku ulimwenguni. Mnaweza mkawaza labda juu ya kupunguza joto ndani yako kukaingia hilo wazo la kupunguza joto la ulimwengu. Hayo unayapokea kutoka kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara baada ya kuona vyanzo, natamani tuzungumze kidogo kwa ufupi juu ya njia ambazo mtu anaweza akapokea hivi vyanzo. Njia ya kwanza ni kupitia ndoto. Njia ya kwanza ni kupitia ndoto. Na hii tunaipata kutoka kwenye kile kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu ile sura ya 4 ule mstari wa 13. Sura ya 4 ule mstari wa 13. Neno la Mungu linasema hivi: katika mawazo yaliyotoka katika maono ya usiku, hapo usingizi mzito uangukiapo wanadamu. Kwa hapa inatuonyesha wazi kabisa ya kwamba kuna mawazo yanayotoka kwenye maono ya usiku, kwa maana ya ndoto. Na kuna watu wengi sana ambao wamepokea mawazo kutoka kwenye ndoto, ama Mungu anapotaka kuzungumza na mtu anamletea ndoto, na kwenye ile ndoto inakuwa na mawazo aidha ya biashara, aidha ya kuboresha familia yake, aidha ya kurekebisha maisha yake, aidha ya kufanya maisha yake yawe bora zaidi, ama inaweza ni kwa ajili ya utumishi aliyokuwa nao. Na utamani uone ni kwamba ndoto ni njia moja wapo kubwa sana ambayo Mungu anaitumia kwa ajili ya kuwajulisha watu mawazo yake, ama ye mwenyewe kutengeneza mawazo ndani ya watu. Na kwa mfano, kuna mama mmoja ambaye alinijia akaniambia, nimeota mahali kuna bustani kubwa kama vile nalima, na pembeni niliona kuna mabanda ya kuku nafuga. Niliota. Na akanijia akaniambia, hii sijui maana yake nini, kwa sababu wapendwa, mara nyingi tumezoea kutafsiri kila kitu kiroho. Na mimi nikamwambia tu nikasema, no, Mungu anakujulisha ya kwamba baraka yako iko kwenye kulima hiyo bustani na iko kwenye kufuga kuku. Kwa nenda, Mungu akufanikishe mtaji, uanze kulima na uanze kufuga. Nikamwombea, na mara baada ya hapo akaanza kulima bustani yake ikastawi sana, akapata hela sana, na akaanza kufuga kuku, akafaidika sana wa mayai pamoja na nyama, akafanikiwa sana. Ni kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa juu yake, lakini lile wazo lilipitia kwenye ndoto. Hiyo ni njia ya kwanza. Kwa hata wewe pia unaweza ukapokea mawazo kupitia kwenye ndoto. Ndoto yote unayoiona usipuuze. Nini? Kwa sababu ndani yake kuna mawazo ya Mungu, aidha ya kukufanikisha katika eneo lolote lile. Na njia ya pili ni kupitia kutafakari. Ni kupitia kutafakari. Kupitia kutafakari. Sasa kutafakari ni muhimu sana, na watu wengi sana hawajajizoesha kuwa na muda wa peke yao na kuanza kutafakari. Sasa mawazo mapya mengi yanayotengenezeka yanatengenezeka kupitia tafakari. Watu ambao wamefanya ugunduzi wa vitu vingi wamepata huo ugunduzi kupitia kwenye tafakari. Tunaona kina Isaac Newton walivyokuwa wameweza kugundua vitu mbalimbali, lakini walikuwa wanajifungia ndani na kuweza kutafakari ndani yao, kutafakari na kutafakari na kutafakari. Au tunaona kina Albert Einstein ambao walikuwa wanaweza kutafakari mambo, na sasa hivi tunatumia mawazo ambayo walikuwa nayo. Nini? Kwa sababu kuna wakati walipata muda wa kutafakari vitu. Ni vivyo hivyo ndivyo na sisi pia, kama tukijizoesha kutafakari mambo, tuna uwezo wa kuzalisha mambo mapya. Sasa kwenye kutafakari Unaweza ukapata wazo jipya unapotafakari neno la Mungu. Unaweza ukapata wazo jipya. Ukifungua kwenye kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza kabisa, anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hapo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Hii inatuonyesha kwamba pasipo neno la Mungu haiwezekani kikafanyika chochote. Kama tunataka kutengeneza jambo, tunahitaji kuliendea neno la Mungu na kulitafakari hilo ili kuweza kuzalisha wazo jipya ambalo tunaweza tukalitumia kwa ajili ya kuboresha maisha yetu, au tukapata mawazo ya biashara kutokea kwenye neno la Bwana, tukapata mawazo mbalimbali. Kwa kadiri Mungu anavyoendelea kusema na sisi, ndivyo tunavyoweza kupata mawazo mapya. Lakini pia inawezekana kupitia kutafakari mazingira yanayotuzunguka, mazingira yanayotuzunguka, mazingira yanayotuzunguka. Kwa mfano, ukienda kwenye kile kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa pili, ile sura ya 6 ule mstari wa 8, neno la Mungu linasema hivi: lakini Bwana akamwambia Daudi baba yangu, kwa kuwa ilikuwa moyoni mwako kujenga nyumba kwa jina langu, ulifanya vyema kuwaza hivi moyoni mwako. Sasa wazo la kujenga nyumba au kumjengea nyumba Mungu, Daudi alilipata kupitia kutafakari mazingira aliyokuwa nayo. Kwa nini? Kwa sababu yeye aliona anakaa mahali pazuri, aliona ana nyumba iliyo kubwa ambayo ina fahari nyingi. Akaja akagundua kwamba lakini sanduku la Bwana linakaa kwenye hema ambayo haina heshima. Akajiona kama vile yeye ana heshima kama kuliko lile sanduku. Kwa ndani yake akaingia wazo kwamba no, haiwezekani mimi nikakaa mahali pazuri kuliko sanduku la Bwana. Kwa ndani yake likatengenezeka wazo la kujenga nyumba ya Bwana. Kwa hiyo kwa kuyatafakari mazingira yanayokuzunguka, aidha ni matatizo yamekuzunguka, una uwezo wa kupata wazo jipya. Ama kwa kutafakari yale mambo unayopitia, unaweza ukapata wazo jipya la biashara, unaweza ukapata wazo jipya la kusaidia watu, unaweza ukapata wazo jipya la kuanzisha kampuni, unaweza ukapata wazo jipya la namna ya kuboresha maisha yako, wazo jipya la kuweza kurekebisha ndoa yako. Na wengi tunajua kabisa katika matatizo tunayopitia yanatufundisha hekima namna ya kushughulika na hayo matatizo. Kwa mawazo mapya yanatokea pale tunapoweza kuyasoma vizuri na kuyatafakari mazingira tuliyokuwa nayo chanya na kuweza kuzalisha mawazo mapya ya kuweza kutusaidia. Nami nakuombea ya kwamba mazingira yanayokuzunguka yasije yakakuangusha, bali Mungu akupe hekima namna ya kuyatafakari na kuzalisha wazo jipya ambalo utaweza kushughulika na hayo mazingira na wazo jipya kwa ajili ya kufanikisha maisha yako katika jina la Yesu. Na njia nyingine kutafakari ni ile tafakari ndani ya moyo wako. Hii sio kwa sababu kwa mazingira ulionayo, no, ama kwa yale yanayokuzunguka, hapana, lakini ni ndani ya moyo wako mwenyewe umewaza kuanza kutafakari na kutafakari na kutafakari. Na kwa mfano unakuja kugundua kwamba kama Isaac Newton ama Albert Einstein walikuwa wanajifungia ndani ya chumba, ndani yao walikuwa wanakuja yale maswali na kujiuliza maswali na kujiuliza maswali na kujiuliza maswali. Inawezekana mengine sio kwa sababu wameona, no, lakini ndani yao walikuwa wanasukumwa kujiuliza baadhi ya maswali ambayo yalikuwa yanatokea, na kwa sababu hiyo ndani yao kulikuja kuzaliwa mawazo mapya. Kwa hiyo hata kama hakuna chochote kinachokusukuma, lakini ukipata muda wa kujitafakari mwenyewe, ndani yako kuna hazina kubwa sana ambayo imefichwa, ambayo bado haijatokea. Kuna mawazo ndani yako, kuna nyimbo ndani yako ambazo bado hazijatokea. Kuna vitu vingi ndani yako ambavyo bado hatujawahi kuviona, lakini hivyo vitu vinaweza kutokea Pale utakapopata muda wa kutafakari mwenyewe ndani yako, jifungie ndani ama nenda mahali kokote ambako utakuwa huru, tafakari na kutafakari. Hivyo ndivyo ambavyo tuna uwezo wa kuleta vile vitu ambavyo Mungu aliviweka ndani yetu, nasi tukafanikiwa katika vitu hivyo. Nikusomee kutoka kwenye Timotheo wa kwanza ile sura ya 4, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14 na 15. Anasema hivi: usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako na kuwe dhahiri kwa watu wote. Hapo unaona kabisa anasema kuna ile karama iliyowekwa ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono. Anasema kwamba usiache kutafakari hayo. Nini? Kwa sababu kama ukiweza kutafakari hicho Mungu alichoweka ndani yako, ndivyo ambavyo unaweza ukakileta nje, ndivyo ambavyo unaweza ukaanza kukitumia, ndivyo ambavyo unaweza ukapata mawazo mapya kwa ajili ya utumishi wako, kwa namna, kwa ajili ya biashara yako. Anasema ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote, kwa sababu namna pekee ambayo watu wanaweza wakaelewa kilichoko ndani yako ni pale ambapo akili yako inaweza ikaelewa na kuweza kuyawasilisha kwa watu kama vile akili yako ilivyoelewa. Nami nakuombea kwa Bwana ya kwamba Mungu akupe hekima ya kutenga muda ambao utaweza kutafakari mambo ukiwa peke yako na kuweza kuleta zile hazina ambazo Mungu aliziweka ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wa mbinguni akayalete yaliyofichwa ya gizani katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akakupe mawazo mapya ambayo ndani yake yataleta tumaini kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami nakuombea ya kwamba shetani hatapata mlango wa kuweka mawazo yake mabaya ndani yako ili kuharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuanzia leo uendelee mbele katika Bwana, ukatafakari uwezo ulio nao na kuleta mawazo mapya, ukatafakari ndani yako na kuleta nyimbo mpya, ukatafakari ndani yako na kuleta mawazo mapya ya biashara, ukatafakari ndani yako na kuleta vitu vipya ambavyo duniani havijawahi kwako. Tumeona wengine wameleta Facebook, tunaona wengine wameleta Instagram, tumeona wengine wameleta YouTube, wameleta vitu mbalimbali, wameleta treni za umeme, wameleta kila aina ya gunduzi. Nami na kuombea kwa Bwana ya kwamba na wewe hutakuwa ndio wakati wako wa kuleta vitu vipya ambavyo havijawahi kwako katika jina la Yesu, kwa sababu viko ndani yako, na namna pekee ya kuvitoa nje ni kupitia kutafakari. Dumu katika kuomba na Mungu wa mbinguni atakusaidia katika jina la Yesu Kristo, amen. Tukutane kwa ajili kipindi kinachofuata. Amen.